Taarifa ya utendaji kazi Aprili 2021 hadi Juni 2021 mkoa wa Tabora. TAKUKURU mkoa wa Tabora kwa kipindi cha Aprili 2021 hadi Juni 2021 imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kama yalivyoainishwa katika kifungu cha 7. Utekelezaji wa majukumu hayo umefanyika kwa kuendelea kufanyia kazi malengo tuliyojiwekea kwa mwaka wa fedha 2021 katika madawati ya uchunguzi, elimu kwa umma na uzuiaji rushwa. Elimu kwa umma. Katika upande wa kuelimisha jamii ili shiriki kivitendo katika mapambano dhidi ya rushwa, elimu ilitolewa kwa makundi mbalimbali ikiwemo klabu za wapinga rushwa katika shule za msingi, sekondari na vyuo pamoja na watumishi wa umma. Mashirika ya serikali nayo yalielimishwa kuhusu madhara ya rushwa na namna ambayo wanapaswa kushiriki katika mapambano hayo. Kazi ambazo zimefanyika katika dawati la elimu kwa umma ni pamoja na semina 14, uandaji wa makala 3, mikutano ya hadhara na mijadala ya wazi 17, utoaji wa habari na vipindi redioni 1, kuimarisha na kufungua klabu za wapinga rushwa 113 zimefanyika na maonyesho 9 yalifanyika. Pia TAKUKURU mkoa wa Tabora imeendelea kutekeleza mkakati wa kusogeza huduma karibu na wananchi wa kusikiliza kero za wananchi kupitia mpango wa TAKUKURU inayotembea, yani PCCB Mobile, wenye lengo la kuwafikia wananchi kwa wingi zaidi katika maeneo yao, kusikiliza kero zao na kuzitatua. Kwa kipindi cha Aprili 2021 hadi Juni 2021, TAKUKURU mkoa wa Tabora kupitia TAKUKURU inayotembea tulitembelea jumla ya maeneo 8 ambayo ni kijiji cha Bububu, Igunga, Soko Kuu manispaa ya Tabora, Ulyankulu Kaliua, kijiji cha Kangeme Kaliua, Goweko Sokoni Uyui, kijiji cha Tumbili Sikonge, kata Sigiri na Puge wilaya ya Nzega, na kutatua kero mbalimbali zilizojitokeza ikiwemo kero katika sekta ya ardhi, mahakama, polisi, afya, huduma za kifedha na ushirika. TAKUKURU mkoa wa Tabora ilishiriki kwenye maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma kwa kutembelea kituo cha watoto yatima cha Igambilo kilichopo kata ya Misha, kijiji cha Igambilo, ambapo watumishi walipeleka mahitaji mbalimbali ya kujikimu kwa ajili ya watoto hao. Uzuiaji rushwa. Dawati la uzuiaji rushwa lina majukumu makuu mawili ambayo ni ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo na uchambuzi wa mifumo. Majukumu yote hayo mawili yana lengo la kuwezesha kubaini uwepo wa viashiria au vitendo vya rushwa ili kuweza kuchunguza au kushauri mamlaka husika namna bora ya kuziba mianya ya rushwa. Katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2021, TAKUKURU mkoa wa Tabora imeendelea kufanya kazi za uchambuzi, warsha na vikao vya kujadili utekelezaji wa maazimio kwa lengo la kuhakikisha kuwa wadau wanatekeleza maazimio kama yalivyoainishwa katika warsha zilizofanyika. Aidha, ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo imefanyika katika kipindi husika ambapo jumla ya miradi 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 676 laki 738 123 na senti 99 ilifuatiliwa. Pia TAKUKURU imeshiriki katika ukaguzi wa miradi 35 kabla na wakati wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021. Miradi hiyo ilikuwa yenye thamani ya shilingi milioni 35 laki 5 420 497 na senti 68, ambapo kati yake miradi 32 ilizinduliwa na kiongozi wa mbio maalum za Mwenge na miradi mitatu haikuzinduliwa na kiongozi huyo. Miradi hiyo ambayo haikuzinduliwa au kuwekewa jiwe la msingi, TAKUKURU mkoa wa Tabora imeanzisha uchunguzi wake. Uchunguzi na mashtaka. Katika kipindi husika, TAKUKURU mkoa wa Tabora imepokea jumla ya malalamiko 54 ambayo kati yake 29 yalikuwa na viashiria vya rushwa na 25 hayakuwa na viashiria vya rushwa. Aidha, watoa taarifa 13 walipewa ushauri kulingana na malalamiko yao na malalamiko 12 yalihamishiwa kwenye idara zingine kwa ufuatiliaji zaidi. Pia katika dawati la uchunguzi kazi zifuatazo zilifanyika. Tumekamilisha majalada ya uchunguzi 8, tumefungua kesi mpya 7 mahakamani, kesi 4 zimetolewa maamuzi na 2 kushindwa na 2 kushinda. Kesi zilizoshindwa, taratibu za kukata rufaa zinaendelea. Jumla ya mashauri 29 yanaendelea mahakamani. Mikakati ya Julai 2021 hadi Septemba 2021. TAKUKURU mkoa wa Tabora itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa, tutajikita katika kutoa elimu ya kutosha kwa taasisi mbalimbali na jamii kwa ujumla ili kuhakikisha wananchi sio tu wanaifahamu na kuichukia rushwa bali kuongeza mwamko wao katika kushirikiana na serikali katika jitihada za kuzuia na kupambana na rushwa, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa vinavyojitokeza katika mazingira yao. Aidha, kwa kipindi cha Julai 2021 hadi Septemba 2021 tutafanya na kukamilisha uchunguzi wa miradi ya maendeleo ambayo haikuzinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2021 katika mkoa wetu wa Tabora. Tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kushughulikia kwa wakati na weledi wa hali ya juu taarifa za vitendo vya rushwa na kutoa elimu ya kutosha kwa jamii. Wito. Natoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Tabora kutovumilia uvunjifu wa maadili na vitendo vya rushwa katika mazingira yao na kwamba waendelee kuleta taarifa za matukio haya na sisi tunaahidi kuzifanyia kazi kwa usiri na weledi mkubwa. Pia nichukue fursa hii kuwatahadharisha wananchi wa mkoa wa Tabora kuwa kuna baadhi ya watu wanatumia vibaya jina la TAKUKURU na kuwatapeli wananchi wasio na hatia na kujipatia manufaa. Niwatake matapeli hao waache mara moja, kwani wanachokifanya ni kosa la jinai na ni kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2017. Hivyo yeyote atakayekamatwa akijihusisha na makosa hayo, sheria kali itachukua mkondo wake. Mwisho, ni washukuru sana wakazi wa mkoa wa Tabora kwa ushirikiano wanaotoa kwa TAKUKURU. Niwaombe waendelee kutuamini na kutupa ushirikiano, kwani jukumu la kupambana na rushwa ni letu sote.